Mimi naitwa Catherine Ngoo, mmiliki wa chombo cha habari cha Carrymastory Media. Kama alivyotangulia kusema hapo mwenyekiti wetu, mimi ndo katibu wa jumuiya ya wanahabari wa mitandaoni JUMIKITA, ambayo inaunganisha vyombo vya habari vya online platform zote. Mbili zilizopita tumepokea mwaliko kutoka TCRA. Mwaliko unaosoma, naomba nisome barua kwa ufupi sana kwa sababu sio ndefu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Tangazo kwa ajili ya mafunzo kwa watoa huduma ya maudhui mtandaoni. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kupitia kamati ya maudhui kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili Taifa BAKITA imeandaa mafunzo kwa wahariri, wamiliki, waandaji wa vipindi wa vituo vya utangazaji. Lengo ni kuboresha uandaaji na usimamizi wa vituo vya utangazaji wa mitandaoni online media, kuhimiza matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili. Mada zitakazotolewa ni uandaaji na uwasilishaji wa maudhui kidijitali, maadili ya utangazaji, adabu ya lugha. Mafunzo haya yataendeshwa kwa njia ya mtandao, yatahusisha watoa huduma wote wa maudhui mtandaoni. Mahali na tarehe ya mafunzo. Mafunzo yatatolewa katika ofisi za makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA tarehe 18 na tarehe 19, yani inamaanisha kesho na kesho kutwa, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Mafunzo haya yatarushwa mubashara kupitia channel za YouTube ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Washiriki wataweza kuingia kushiriki katika mafunzo haya kwa njia ya mitandao Zoom meeting kwa kutumia kiunga linki ifuatayo. Wametoa linki hapa, kwa hiyo tutaisambaza. Hivyo sisi kama jumuiya ya waandishi wa habari wa mitandaoni tunapenda kusema kwamba tumepokea mwaliko huu na tutahudhuria vikao vyote kuanzia tarehe 18 na tarehe 19 kama wamiliki wa vyombo vya habari vya mitandaoni, digital platform zote. Pia tunapenda kuwapongeza TCRA kwa kutambua uwepo wetu na kutunganisha sisi kama wanahabari wa mitandaoni, kuhakikisha sisi kama wanahabari wa mitandaoni tutahakikisha hili swala tunatoa ushirikiano kama JUMIKITA kwa kuhudhuria na kurusha live kupitia digital platform zetu.
Jina naitwa Shabani Omari, mdau wa habari, lakini kusudio la kuwaita leo hapa wenzetu, nimesimama hapa kama kiongozi wa muda wa jukwaa la wanahabari ya mitandao ya kijamii Tanzania ambaye tunaita JUMIKITA. Kwa changamoto ambazo jumuiya ya wanahabari ya mitandao ya kijamii tunazopitia kama wanahabari, tumeona kuna sababu ya sisi kuwa na kitu ambacho kinatuunganisha ili tuwe na nguvu. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa waandishi, kwa wanahabari wengine wa mitandao ya kijamii kuungana kwa pamoja kwenye taasisi hii ambayo tumeianzisha inayoitwa JUMIKITA, kwa maana ya kutengeneza umoja wenye nguvu, lakini pia kupata sauti ya pamoja pale tunapokutana na changamoto. Faida za kuungana mnazijua. Sisi kwa uchache wetu ambao tumeshafikisha ili wazo hapa, tunaona tuna sababu za msingi ya kuendelea kuwa pamoja ili tunapokuwa na changamoto ambazo sasa hivi tayari tunazo, serikali ipate kutusikia. Lakini mpaka hapa tulipofikia, tunaishukuru mamlaka ya serikali ambayo ni TCRA. Tumeshakaa nao, tumeongea nao na wamekubaliana na sisi kwamba sasa tuwe na kitu ambacho kinatuunganisha kama wanahabari wa mitandao ya kijamii ili tuwe tuna uwezo wa kufikisha hoja zetu za msingi pale tunapokutana na shida, lakini pia pale ambapo tunaona kuna sababu na sisi kutoa changamoto zetu, wao kama TCRA washughulike nazo. Kwa hiyo kwa nini nipo hapa kwa muda huu?
Nasema jumuiya wanahabari wa mitandao ya kijamii JUMIKITA. Tunaarifu wanahabari wote wa mitandao ya kijamii tuungane kwenye jumuiya hii ili tuwe na sauti moja ambayo itakayoleta tija. Japo kazi nyingine ya wanahabari ni kutengeneza awareness kwenye jamii.